Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli hii na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote pamoja na matukio yote pindi yanapokuwa yametokea. Mtazamaji wangu, muda huu katika meza yetu ya habari tunayo video ambayo tunakusogezea. Video hii ikionesha tukio zima jinsi ambavyo Boniface Jacob, meya mstaafu wa Ubungo, alivyokamatwa, jinsi ambavyo alibishana na maaskari na jinsi ambavyo aliwagomea maaskari kuondoka naye. Lakini pia vile vile nitakupatia uchambuzi wa kisheria kuhusiana na jinsi ambavyo Boniface Jacob alivyokamatwa. Sheria itazungumza hapa na kuelezea jinsi ambavyo tukio zima lilitokea kisheria. Mpenzi mtazamaji wangu, kwanza kabisa siku ya jana majira ya saa 10 jioni, siku ya tarehe 18 mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, maeneo ya Sinza katika mgahawa maarufu unaofahamika kwa jina la Golden Fork, alikuwepo Boniface Jacob pamoja na marafiki zake wawili wakiwa wanapata chakula pale. Ghafla walikuja watu waliovaa nguo za kiraia, lakini pia vile vile wakiambatana na watu ambao walikuwa wamevaa nguo za kiaskari. Wakajaribu kumchukua Boniface Jacob. Boniface Jacob akaanza kuleta ubishi na akaanza kugoma kuondoka kwa sababu ya kile alichodai ya kwamba kwa sasa ama siku hizi kumekuwa na matukio ya watu kutekwa na kupotea ama kutokomea kusikojulikana na kisha baadaye wengine kuuawa. Hivyo jambo hilo likamfanya Boniface Jacob kugoma kuondoka na polisi na kisha wakaanza kuvutana, ikapelekea Boniface Jacob kuchaniwa shati yake. Alizungumza mwanasheria wa chama cha Chadema Hekima Mwasipu ambaye pia ndiye mwanasheria wa Boniface Jacob. Hicho ndicho kilichojiri. Mvutano mkali ulitokea pale Sinza katika hoteli ama katika mgahawa wa Golden Fork. Sekeseke zito na mvutano mkali uliibuka kati ya Boniface Jacob pamoja na maafisa wa jeshi la polisi. Lakini pia baada ya sekeseke hilo kutokea, baadaye maafisa wa polisi walifanikiwa kumtia nguvuni Boniface Jacob na kisha kuondoka naye kwenda naye katika kituo cha polisi cha Oysterbay, na baadaye wakatoa taarifa kwa umma kwamba Boniface Jacob hajatekwa bali amekamatwa na yuko katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Maana kuna uvumi ulikuwa umeshaanza kuenea katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Boniface Jacob ametekwa na watu wasiojulikana. Hivyo jeshi la polisi lilitoa taarifa mapema ili kuwataka watu waache kueneza uvumi ya kwamba Boniface Jacob ametekwa. Baadaye Boniface Jacob alipelekwa nyumbani kwake usiku na kisha kufanyiwa upekuzi katika nyumba yake. Sasa wakati hayo yote yakiwa yametokea na kuendelea, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kilishitushwa na kitendo cha kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob, kikidai kuwa taratibu za kisheria hazikufuatwa. LHRC imeeleza kuwa ukamataji huo umefanyika bila taarifa rasmi za sababu za kukamatwa kwake kutolewa hali inayokiuka haki za msingi za kikatiba na utawala bora. Katika tamko lake, LHRC imekemea vitendo vya ukamataji usiofuata taratibu, ikibainisha kuwa matukio kama haya yamekuwa yakiongezeka, jambo ambalo linahatarisha haki za raia na uhuru wa kujieleza. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ambapo kila raia ana haki ya kuishi kwa amani na kujieleza bila hofu. Matukio ya ukamataji kiholela yanaashiria udhaifu katika uzingatiwaji wa utawala wa sheria nchini, alisema Dr. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu. LHRC pia imeitaka serikali na vyombo vya dola kueleza kwa uwazi tuhuma zinazomkabili Boniface Jacob ili kuepusha upotoshaji unaosambazwa mitandaoni kwamba alitekwa nyara. Dr. Henga aliendelea kusema haki ya kutambua sababu ya kukamatwa ni ya msingi katika mchakato wa haki, na kukamatwa kwa siri au bila uwazi kunahatarisha uaminifu wa raia kwa vyombo vya dola. Kwa upande mwingine, LHRC iliendelea kusisitiza umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu, haki ya usawa mbele ya sheria na uwajibikaji wa vyombo vya usalama. Katika tamko la awali, jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake DCP David Misime lilithibitisha kumkamata Boniface Jacob kwa tuhuma za jinai, likiwataka wananchi kupuuza uvumi wa mitandaoni kwamba ametekwa. Hata hivyo, LHRC iliendelea kusisitiza kuwa kitendo cha ukamataji kinapaswa kufanywa kwa uwazi na kwa kuzingatia misingi ya kisheria ili kuepusha malalamiko na migogoro isiyo ya lazima. Sasa mfuatiliaji wangu, unapata picha na unaona jinsi ambavyo prosesi na michakato mizima ya ukamataji wa Boniface Jacob ulivyokuwa, lakini pia unapata kuona ya kwamba kulikuwepo na mvutano mkali kati ya Boniface Jacob pamoja na maafisa wa jeshi la polisi maeneo ya Sinza katika mgahawa maarufu wa Golden Fork. Kuhusiana na hiki ambacho kilitokea siku ya jana, sekeseke la mvutano mzito kati ya Boniface Jacob na maofisa wa polisi na hiki ambacho amekizungumza mkurugenzi wa LHRC, wewe ni upi mtazamo wako, ama ni kipi ambacho unakiona, ama ni kipi ambacho unaweza ukakizungumza kufuatia matukio haya? Share maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.